Yes. Nyumba ya Bwana kuna nguvu za ajabu. Katika nyumba ya Bwana kuna uweza wa ajabu. Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu za ajabu. Katika nyumba ya Bwana kuna uweza wa ajabu. Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu za ajabu. Katika nyumba ya Bwana kuna uweza wa ajabu. Katika nyumba yake Yesu kuna nguvu za ajabu. Katika nyumba yake Yesu kuna uweza wa ajabu. Katika nyumba ya Bwana kuna haleluya. Katika nyumba unaweza.
Yes. Basi hebu tafakari ukuu wa Mungu, hebu tafakari jinsi Mungu alivyotupenda,
Usinipite Yes. Usinipite,
Unapogusa wengine Bwana,
unapogusa wengine, nami niguse.
Ni wewe Bwana unaweza, niwe Bwana unatosha, ninalibariki jina lako Bwana, kwa kuwa wewe unaweza.
Hallelujah. Hallelujah. Unaweza Bwana. Unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza.
Ni wewe Bwana unaweza, ni wewe Bwana unatosha, ninalibariki jina lako Bwana, kwa kuwa wewe unaweza Bwana.
Hakika unaweza. Hakika hakuna Mungu kama wewe. Tunakubariki Bwana. Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine, nami
Ingia rohoni, ingia rohoni,
usinipite, Litia jina la Bwana.
Bwana, usinipite,
Oh. Unapogusa wengine,
nami niguse. Hakika ni wewe Yesu unayeweza Mungu, hakika ni wewe Yesu unayetosha Mungu.
Rabo Santa Rekabos Rebo Sakarabos Rebo Santa Rabos Rebo Sikarabo Santa Rabos Rekabo Santa Rabos
Bwana Yesu, hukutupita Jehova, hukutupita Bwana katika hitaji letu Mungu, hukutupita Bwana katika mahitaji yetu Mungu. Tunakuhitaji Bwana, tusaidie Mungu.
Rebo Korabo Santa Rabos
Tunakuhitaji Bwana, utushike mkono. Tunakuhitaji Bwana, useme nasi Mungu.
Rekabo Sikiribo Santa Rabos
Angalia Bwana wakati huu Mungu, mtumishi wako anapokwenda kusimama kwa ajili ya somo ambalo uliandaa siku ya leo Mungu Baba, likaweze kujenga kitu ndani ya mioyo yetu, likaweze kujenga kitu ndani ya maisha yetu, likaweze kujenga kitu Bwana.
Rebo Sikarabo Santa Rabos Rebo Santa Rabos Kiribo Rekabo Santa Rabos Kiribo Korobos Rekabo Sikiribo Santa Rabos
Ni wewe Mungu unayeweza Jehova, ni wewe Mungu unayetosha Kristo Yesu.
Rekabo Santa Rabos Kiribo Santa Rabos
Onekana Bwana, usitupite Mungu, onekana Bwana, usitupite Jehova.
Rakabo Sikarabo Sikiribo Korobo Santa Rekabo Sikarabo
Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu. Yes, ninakushukuru Bwana kwa wema wako. Ninasema asante Bwana kwa fadhili zako.
Rebo Santa Rabos Rekabo Santa Rabos Rekabo
Ninakushukuru, hakika ni wewe Mungu unaijibu. Hakika ni wewe Mungu unaijibu Jehova.
Rebo Santa Rabos Rebo Santa Rabos.
Lihimidiwe jina lako litukuzwe Mungu. Yes, ninakushukuru Bwana.
Jina la Yesu.
Ninasema asante Mungu kwa wema wako, fadhili zako, katika jina la Yesu.
Asante Bwana. Asante Mfalme. Asante Bwana. Naomba upate nafasi ya kukaa. Nitakapoongea jambo hili, ninaamini kwamba wamama wengi waliowahi kuzaa watoto watakuwa wanajua, watakuwa wanaelewa vizuri pengine kuliko wababa. Nitakwambia mfano mmoja ambao ni rahisi sana. Kwa wamama ndio watanielewa. Mungu akitaka akupe uzao, kwanza unakuwa mjamzito. Ukishakuwa mjamzito, kule ndani kuna namna ambavyo mama huwa anakaa katika hali ya kulea mtoto akiwa tumboni. Mtoto yule anapokuwa tumboni, kuna kitu kinaitwa process kwa Kiingereza. Process ni kama utaratibu fulani unaoendelea kutengeneza yule mtoto kule ndani mpaka akamilike. Na hiyo process Mungu ameiweka ndani ya tumbo la mwanamke, inachukua kama miezi 9 hivi. Hiyo process inachukua miezi 9, na baada ya miezi 9 mtoto anakuwa ameshakamilika kule ndani, anatakiwa kutoka, anatakiwa kuzaliwa. Lakini jambo hilo kwa mama akiwa mjamzito huwa anakuwa na furaha sana. Lakini anapokuwa na furaha anakuwa na amani. Lakini cha ajabu, siku mtoto anazaliwa, mama anakuwa na uchungu mpaka analia. Mimi nilikuwa namhurumia mke wangu wakati anapata mtoto wa kwanza. Nilimhurumia sana. Huruma zangu zilizidi kiwango mpaka nikaingia leba mwenyewe. Nikaingia mpaka leba. Sasa wengine wanasema yeye aliingia leba kwani anajifungua yeye. Niliingia leba kumsaidia mke wangu uchungu alionao na kumuombea. Niliwaambia shuhuda huu zamani wale walikuwepo kwamba mke wangu alikuwa anateseka na natamani kumpokea, siwezi kumpokea. Kwamba ningempokea mimi lile tumbo niende nalo mimi moja kwa moja nikajifungue mimi. Lakini haiwezekani kumpokea kwa sababu yeye ni special sana kuliko mimi. Yeye ni wa pekee sana kuliko mimi.
Yeye anaaminika sana na Mungu kubeba ujauzito ndani ya tumbo lake kuliko mimi. Alafu Mungu amempa upendeleo mkubwa kuliko mimi. Alafu Mungu amemthaminisha sana kuliko mimi. Alafu akamwamini kwamba tumbo lake yeye ndio libebe mtoto. Sasa mimi nilichokuwa namsaidia ni kumwombea. Uchungu wangu nilishia kuingia leba na kufukuzwa na manesi. Maana nilipoingia leba, mke wangu yuko hapa, niliingia leba nikaenda nikafika nikagonga pale getini, wale manesi wanaokaga leba mnafahamu wenyewe ni watu jeuri jeuri kidogo. Sasa mimi watu jeuri nawapenda. Nilipogonga nikakuta wafungui, mimi nikachoma ndani. Nilipoingia tu nakutana na watu mle ndani, wa mama mbalimbali. Wale wamama wakiwa wengi wapo katika suruba mbalimbali za kusubiri kujifungua na kilio, lakini wengine wakashangaa baba ameingia ghafla. Sasa nikasema huyu baba, na unajua kule ndani wanapokaa wamama wanapotaka kujifungua huwa wanakuwa katika hali fulani hivi ya kuwa katika uhuru fulani wa kusubiri mtoto, lakini wakiwa katika hali wengine ya uchungu sana. Wengine analia, wengine wanafanya nini, wengine wanapiga makelele, wengine wanafanya nini, wengine wanafanya mazoezi, yani pale kila kitu wako busy. Sasa akashangaa baba ameingia pap, alafu nesi ndio anashtuka, anasema we baba, mbona turuhusu huku wa baba? Mimi nikamwambia oh, nina mke wangu yupo huku ndani, nataka kumuombea. Kuja kushtuka sababu kumbe ni wewe mchungaji. Aha, basi njoo mara moja, ngoja nimuite mke wako anaitwa nani? Ngoja nimuite mke wako basi tukae hapa kwenye kachemba kidogo tu muombee hapa. Wakati anajifungua firstborn wetu, binti yetu. Kwa hiyo tukasimama pale nikamwombea. Nilipomwombea nikaambiwa kwamba natakiwa kufanya kusaini ili mke wangu afanyie operation. Nilikuwa nasubiriwa ni saini ili afanyie operation. Nikamwambia mke wangu, saa imeshafika ya kujifungua, utajifungua salama wala hutafanyiwa operation. Sasa kaonekana mimi nimeondoka bila kusaini kama bwana baba jeuri asiyetaka mke wake ajifungue kwa haraka. Kumbe sio hivyo, Mungu alikuwa amesharuhusu. Kujifungua kwa operation jamani sio dhambi. Kujifungua kwa operation ni process. Kujifungua kwa operation ni salama kabisa. Mwanamke akijifungua kwa operation wala haina shida. Yaani ni salama zaidi kuliko angezaa kwa kawaida. Kisomi, kisaikolojia, kitaalamu. Kama itawezekana kujifungua kwa operation ni vizuri. Ila mimi wakati Roho wa Mungu ananiambia anajifungua salama. Kabla ya operation watakuwa wanampasua bure, anaweza kujifungua salama. Sasa wakati huo nimemwombea mke wangu nikaondoka, nikaagana na nikaondoka. Ilipopita muda mfupi mke wangu analalamika, jamani njoni manesi mnisaidie, nataka kuzaa. Anasema wewe unatusumbua sana. Wewe mama, si tushakwambia ukafanyia operation umekataa, sasa utaona. Mtoto mama akaanza kujifungua. Mama akajifungua salama. Yule mtoto ndio anakuta, hey, kumbe anajifungua kweli, ndio anaanza kukimbizana, hebu tumsaidie. Ndio akamsaidia. Kwa nini? Walimuona kama mama mchungaji hataki kufanyiwa operation. Lakini si kama ilikuwa hivyo. Aliamini tu imani ya mume wake iliyomwambia kwamba saa hiyo anaenda kujifungua bila operation. Sasa kwa nini nimezungumza habari ya uchungu? Wakati mwingine Mungu anaruhusu jambo litokee ili kusudi akuinue. Nimesema mama ataelewa zaidi. Baada ya mwanamke kujifungua, mwanamke akisikia katoto kake kamelia, utasikia tu mama anaanza kutabasamu. Alafu anasahau kabisa uchungu wote ambao alikuwa amepiga nao kelele anafanya nini, anasahau. Anatamani kuzaa tena mtoto mwingine, anasema baada ya miaka miwili nazaa mwingine, baada ya miaka miwili mitatu nazaa mwingine. Lakini ule uchungu wa kwanza ilikuwa unaonekana kama wakufa hivi. Mpaka wengine anapiga kelele, wewe unakufa Mungu wangu. Haufi. Mungu ameweka tu ule uchungu kwa dakika kama kadhaa hivi ili mwanamke uonje kwa uchungu kidogo, ili hiyo baraka uione inavyokuja. Sasa na Mungu anataka na sisi alipotaka kutubariki ametuonjesha kwa uchungu kidogo, alafu ili kusudi atumilikishe. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kweli sasa tunamiliki, tuna uwanja ambao tumepata wa kudumu ambao kama mchungaji amesema ni uwanja wa kudumu. Tumeanza kwa kukodi ule uwanja, lakini ni wa kudumu ambao yule mtu anauuza ule uwanja milioni 9 na amesema tutapatana kulipa kwa awamu. Na Mungu ameandaa. Yaani ni maombi tu. Ni maombi tu. Niseme tena ni maombi tu. Ni maombi tu yametunyanyua, yametufikisha hapo. Haikuwa rahisi kama unavyoweza kufikiri, mtu wa Mungu. Na tulikuwa tumejisikia kama kauchungu, kama kaukweke. Sasa hivi tayari mtoto ameshazaliwa. Haleluya. Ameshazaliwa, wana wa Mungu. Tayari. Mungu huyu Bwana ni mzuri sana. Anaweza karuhusu uchungu, kumbe anataka kukubariki. Anaruhusu jaribu, kumbe anataka kuinua. Kwa hiyo nimetoa mfano na mimi ni wamama wameelewa vizuri. Wababa huwa wanaelewa kidogo sana kwenye hilo eneo, kidogo sana. Kwa sababu kwanza hujui hata hiyo process mama anayosema anajisikia vibaya, si nimfanyaje, si nini, hawaelewi sana. Najisikia vibaya, unajua anachagua chagua chakula, anasema wewe, yani huyu kila anachonunua anafanya, yani huyu mwanamke bwana, mwanamke bwana huyu, mwanamke bwana, huyu mwanamke bwana, sio mwanamke bwana. Wanaume wanatakiwa wawe waelewa kwamba ile ni process ambayo iko ndani ya tumbo la mtu, na kile chakula kinachotakiwa kwa wakati huo ni kwa ajili ya yule mtoto aliyoko kule ndani. Kuna namna kinaandaliwa, kinaenda kumtengeneza yule mtoto kule ndani, anakuwa, anakula, anakunywa, na yani anakula, maisha yanaendelea kama kawaida, lakini akiwa ndani ya tumbo la mama. Ndio maana kinazaliwa kina afya, kinazaliwa kina akili, kinazaliwa kinatambua. Mungu amewapa mama upendeleo mkubwa sana. Hebu mama, tungekuwa tunabeba mimba, ingelikuwa baada ya mimba moja tu tunachomoka tunakimbia kwenye ndoa. Baada ya mimba moja tu tungechomoka kwenye ndoa, tungekimbia. Maana tunaona tumbo kubwa namna hii, tuanze kutembea na tumbo kubwa. Vitambi tu vinatushinda. Lakini je, mimba ilikuwa ni hatari, tusingekuwa tunaweza. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo linasema siri ya kufanikiwa ni kumtolea Mungu. Siri ya kufanikiwa ni kumtolea Mungu. Yaani ukitaka ufanikiwe, ukitaka ufanikiwe, ukitaka ufanikiwe, siri kubwa ya kufanikiwa ni kutoa. Na kutoa, wapendwa, sio jambo rahisi. Linataka moyo. Hebu tuangalie siri, ndio maana nasema nitaizungumzia kwa taratibu kidogo ili tuweze kuelewa. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili na mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 6. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 6, ninaomba nisome mistari hiyo ili kusudi tuwe kuelewa. Kuna namna ambavyo Mungu alimwamini mtumishi wa Mungu Suleimani kumjengea Bwana. Neno la Mungu linasema, basi Suleiman alikusudia kujenga nyumba kwa jina la Bwana na kujenga ufalme wake yeye nyumba na kujengea ufalme wake nyumba. Suleiman akahesabu watu 70,000 wawe wachukuzi wa mizigo na watu 80,000 wawe wachongaji milimani na 3,600 wawe wasimamizi wao. Suleiman akatuma watu kwa Hiramu mfalme wa Tiro akisema, kama ulivyomtendea baba yangu Daudi na kumtendea mielezi, ajijengee nyumba ya kukaa, unitendee na mimi. Angalia, najenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wangu, ili kumfanyia wakfu ya kufukuzia mbele ya zako fukizo la manukato na ya mikate ya waonyesho na daima na sadaka za kuteketezwa na asubuhi na jioni Na siku za Sabato na za mwezi mpya na za sikukuu zilizoagizwa za Bwana Mungu wetu. Hili ni agizo la milele kwa Israeli. Nayo nyumba nitakayoijenga ni kubwa, kwa sababu Mungu wetu ndiye mkuu juu ya miungu yote. Lakini ni nani awezaye kujengea nyumba ikiwa mbingu hazitoshi wala mbingu za mbingu? Nami ni nani basi hata nimjengee nyumba isiyokuwa kwa ajili ya kufukiza fukizo mbele zake? Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili andiko linaonyesha kwamba siri ni siri ya kufanikiwa kwa kumtolea Bwana. Siri ya mafanikio kwa njia ya kumtolea Bwana. Unajua, ili kusudi ufanikiwe lazima kwanza utoe. Kuna kipimo cha kwako ambacho Mungu amekitengeneza kwamba upime kwa ajili ya kumpa Mungu, alafu Mungu anakupa kwa kipimo chake. Mungu anakupa wewe, anakupa nafasi wewe ya kumpa Mungu kwa kipimo chako, ili Mungu akupe kwa kipimo chake. Mungu anapotoa kwa kipimo chake kwako, inakuwaga ni neema kubwa, inakuwaga ni baraka kubwa. Kama ufahamiki na watu, utafahamika na watu. Kama hujulikani na watu, utajulikana na watu. Kama ufahamiki na jamii, jamii itakufahamu. Yaani Mungu akipima kwa kipimo chake akakugawia mali au utajiri, kama ulikuwa hujulikani jina lako, hata kama jina lako ni baya kiasi gani, jina lako litajulikana popote. Nikiwaambia watu wenye mabasi ya mikoani majina mengine, ukisikia jina la mwenye mabasi hayo unashangaa hili jina lilivyo. Unaliweza kuliona jina ambalo unasema jamani, jina hili nani ndio mwenye mabasi haya? Haya mabasi ndio ya mwenye jina hili. Lakini unaweza ukatafakari ukashangaa, kwa sehemu alitoa. Sio kila mtu aliyefanikiwa alipewa na shetani. Wengine alitoa kwa Bwana, walipotoa kwa Bwana, Bwana akawapa. Sasa unaweza kusema mbona hawajaokoka? Sio kwamba ili eneo linalokuambia sio lazima awe ameokoka. Anaweza kawa hajaokoka lakini akaamua kukata pesa akasema hii mimi napeleka ijenge kanisa. Na kuambia atabarikiwa tu. Kipimo alichotoa na Bwana atampimia kwa kipimo hicho. Nina ushuhuda wa mtu mmoja ambaye sitamtaja, ni Mwarabu. Mwarabu yule aliwahi kwenda kwa mchungaji akasema, sasa mchungaji alikuwa anaomba kila siku, Mungu tutendee muujiza, Mungu tutendee muujiza, tunahitaji kujenga kanisa, tunahitaji kununua gari ya mchungaji, tunahitaji kufanya hili na hili, tunahitaji kufanya lile. Anaomba, anaomba, anafunga na kuomba, anafunga na kuomba, anafunga na kuomba, anafunga na kuomba. Mungu alichofanya, akaona hakuna Mkristo ambaye yuko tayari kwenda kutoa pale, kamuinua bwana mmoja Mwarabu, Muislamu. Akaenda pale anamtafuta mchungaji. Watu wasema, wewe unajua warokole huyu Muislamu na kibarakashia chake anamtafuta mchungaji. Wakamwambia, si tumwambie hayupo. Lakini mtu mmoja akasema, unasemaje? Akasema mtafuta mchungaji. Mchungaji mwambie yupo ofisini. Mchungaji wetu mbona hana shida? Pelekee aende. Akamwambia twende ofisini. Fika kwa mchungaji, yule anasema mimi nimekuja ninataka kutoa sadaka. Nimesikia sadaka kwamba kama natoa kwa Mungu wa kanisani, Mungu huyo anabariki. Sasa na mimi nimekuja kutoa fungu la 10, milioni yangu 37. Milioni 37 anazo kwenye benki. Akamkabidhi mchungaji. Mchungaji akazipokea huku anatetemeka, maana hajawahi kushika milioni 37. Ndio kwa mara ya kwanza mchungaji anatetemekea pesa. Akachukua, anajikaza, lakini amechukua anapeleka zile pesa huku anatetemeka, ili Mwarabu asijue kama anatetemeka. Akaziweka huko.
Anasema mimi ninataka sasa niombee. Akaenda akamwambia sasa piga magoti. Wala simuongozi sala toba, na muombea tu, piga magoti. Akampigisha magoti. Akamwombea maombi ya baraka. Alipoomba maombi ya baraka akamaliza. Akamwambia sawa, sasa nashukuru sana kwa maombi haya. Kila mwezi nitakuwa naleta fungu yangu ya 10. Akaondoka akaenda zake. Sasa jisikilizie, mchungaji alipokuta ameondoka, njoo, mzee wa kanisa njoo. Mzee wa kanisa njoo, mwingine. Mama hapa njoo. Kaja. Hey, mzee wa kanisa mwingine. Mchungaji msaidizi njoo. Kaja akamchukua mchungaji. Weka pale milioni 37. Hizi bwana zimetoka kwa shetani hizi. Zimetoka kwa shetani. Tuombee. Akaweka mikono pale. Tunavunja kwa jina la Yesu, tunavunja nguvu za giza, tunavunja. Akaanza kuomba, wakaomba, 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 wakaomba. Wakamaliza, wakachukua wakaziweka. Sasa mnaweza kurudi, mlikuja kuomba. Walipomaliza maombi akasema sasa, akaziweka kule ndani. Kidogo tutasema hizi mapepo zinaanza zikaondoka hizi. Kidogo nenda nachungulia. Kidogo nenda nachungulia. Si zikaondoka hizi. Yaani watu wanamuomba Mungu, Mungu analeta majibu, alafu anayapokea majibu kwa wasiwasi. Hebu mwambie jirani yako usipokee majibu kwa wasiwasi.
Usipokee majibu kwa wasiwasi.
Mwambie usipokee majibu kwa mashaka. Sasa mchungaji amepokea zile pesa milioni 37, sio mbali, ni hapo Boko tu Bunju hapo. Kapokea, lakini kwa mashaka, kwa mashaka na wasiwasi anaomba. Baadaye mtu mmoja Mungu akamtuma kutoka mahali fulani. Akamwambia, akaenda kwa mchungaji, akasema mchungaji, nimeambiwa umepewa pesa nyingi sana. Mungu ameniambia umepewa pesa nyingi. Usiwe na wasiwasi, hizo pesa tumia, jengea kanisa. Akasema mchungaji mpaka anatumiwa mjumbe. Anapokea majibu kwa wasiwasi. Pale maombi yatakuwa yanayoendelea sasa ni ya shukrani. Mungu ameshafanya muujiza, tumeshapata pesa, tunabadilisha kanisa, tunabadilisha. Kama ni mchungaji tulikuwa tunataka nyumba ya mchungaji, tunajenga nyumba ya mchungaji. Kama mchungaji kwa anataka usafiri, ka usafiri haka hapa. Kanisa jengwe basi likae vizuri. Mchungaji amekaa kidogo, baada ya mwezi kuisha tena akashangaa gari imekuja imepaki. Anakuja tena anasema safari hii nimekuja kuleta fungu ya 10, nina shilingi milioni 70. Kaja kaleta tena sehemu ya 10, milioni 70. Ndio anampokea pale tena ofisini. Kwa hiyo anaendelea kutoa, hata sasa hivi anaendelea kutoa. Huo ni mfereji ambao Mungu alikuwa ameufungua kwa yule mchungaji. Wengine wakawa wanatoa pale sadaka, lakini yule bwana Mungu amefungua. Lakini maombi ambayo mchungaji mwenyewe alishirikisha washirika waombe, wafunge na kuomba. Wakafunga na kuomba wachungaji, watoto kila siku wanafunga na kuomba ili Mungu awajibu. Mungu amewajibu, akana mashaka. Naomba na sisi tuwe hivyo. Mungu akitujibu tupokee majibu kwa amani. Na yule pale ni mtu tu wa mataifa, lakini Mungu amemgusa akasema peleka pesa pale. Sasa wengine wanasema pesa zina mapepo. Pesa zina mapepo wapi? Mungu amemruhusu yule amtumie kama chombo aje alete pale ainue kanisa. Na Mungu anaweza kufanya hivyo akakutumia wewe au akamtumia mtu mwingine kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Sasa leo tuangalie namna ambavyo Mungu alimwamini Mfalme Daudi. Akamwamini, baada ya kumwamini Mfalme Daudi akaja kumwamini Suleiman. Suleiman alikuwa ni mtoto wa Mfalme Daudi. Alikuwa amemwabudu Mungu, ametaka kumtendea Bwana mambo makubwa na kumjengea hekalu Mfalme Daudi. Lakini Mungu akamwambia hapana, utanijengea wewe, mtoto wako ndiye atakayenijengea mimi hekalu. Kwa hiyo ikatokea sasa Mungu akaruhusu Mfalme Suleiman mtoto wake na Daudi ajenge hekalu. Ndio maana pale Yerusalemu ukisikia kwamba kuna hekalu la Mfalme Suleiman. Hekalu la Mfalme Suleiman, yule ni mtoto wa Mfalme Daudi ambaye Bwana alimwambia mtoto wako ndiye atakaye kujengea hekalu, na Mfalme Suleiman akamjengea Bwana hekalu. Katika process za kujenga hakujenga mwenyewe. Biblia inasema kwamba alikusanya watu wengi sana. Ndio maana tumeangalia pale anasema Mungu akamruhusu watu wengi, akakusanya watu wengi. Mfalme akasema sasa, ili aweze kujenga nyumba ya Bwana na nyumba ya kwake ya kifalme, anasema akahesabu watu 70,000 wawe wachukuzi wa mizigo, yani kusomba mizigo na kupeleka pale. Akatafuta watu wa kwenda milimani kupasua mawe, wa kuchonga mawe. Akatafuta watu ambao ni wataalamu na wajuzi kwa kazi mbalimbali kwa ajili ya kujenga nyumba ya Bwana. Sasa akafanya hiyo kazi, wakaifanya hiyo kazi mpaka wakahakikisha kwamba wamefanikiwa kuijenga nyumba ya Bwana. Mfalme Sulemani akamshangaa Mungu alivyoweza kujitoa yeye pamoja na wengine wote ili waweze kuijenga nyumba ya Bwana. Nataka nikwambie, hata kuijenga nyumba ya Bwana ujue kwamba umepata neema na umechaguliwa. Kama hujachaguliwa, nikwambie hata neema kama hiyo huwezi kujenga. Unaweza ukataka kujenga ukazuiliwa vizuizi vingi, ukashangaa hujapata nafasi ya kumjengea Mungu hekalu. Wewe kama umepata nafasi ya kuchangia kanisa, ujue ni neema ambayo Mungu amekupa kuchangia ujenzi wa kanisa. Hiyo ni neema ya ajabu sana. Ni wachache sana ambao wanaweza kuchaguliwa akapeleka hata shilingi 100 yake tu ichangie kwenye kanisa, ijenge kanisa. Kuna watu ambao hawajapata hata kibali kushirikishwa kwamba bwana tuna kamchango kwa ajili ya ujenzi, hawajawahi kupata nafasi kushirikishwa. Lakini kama wewe ndio upo ndani ya kanisa alafu unajenga kanisa, maanake Mungu amekupa nafasi ya pekee ya kuheshimiwa sana. Maanake kumbe Mungu anataka kujitukuza kupitia wewe. Alafu pia Mungu anataka utoe vitu vyako kwa ajili yake. Mke wangu anafahamu katika kuanza huduma jinsi ambavyo tumekuwa tukitoa mimi na mke wangu vitu pia vya nyumbani ambavyo inatakiwa hasa tuvitumie, tunavitoa kwa Bwana. Tena kutoa kwa namna ambayo sio ya kawaida. Kutoa mpaka tunapungukiwa. Unatoa mpaka kiwango ambacho unapungukiwa, yani unaona umepungukiwa kabisa. Ila sehemu hiyo umeamua kufanya kwa Bwana. Sasa baada ya hapo ukifanya hivyo utaona jinsi ambavyo Mungu anakubariki. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, kuna siri kubwa sana kwenye mafanikio. Ili ufanikiwe lazima utoe. Na kutoa ni gharama sana. Gharama kubwa sana kutoa sadaka kwa Mungu. Kwa sababu huwa kuna ushauri mmoja hivi. Hebu fikiria kwa mfano pale nyumbani una shilingi 10,000 moja tu. Hiyo 10,000 moja umepiga bajeti yako kwamba ni ya siku 2 au siku 3 ya matumizi. Alafu unasikia mchango wa kanisa. Lakini huku naangalia ile budget, unaona mambo yanagoma kabisa, nawezaje kutoa? Alafu iweje?